Viz TV.
Think and dare.
Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Jonaje Hali, karibu sana. Hii ni Viz TV, nami ni mneni na mhamasishaji wako Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga wa Mtazamo Chanya Foundation. Hizi ni soga za kibilionea na leo tunakwenda kumwangazia bwana Eric S. Yuan. Kabla sijaendelea, ninakuomba sana sana sana, gusa hapo palipoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tumepakia video zetu. Karibu. Janga la corona limeendelea kuwa gumzo ulimwenguni kote, huku baadhi ya watu wakililaumu na kulichukia kutokana na kupoteza ajira zao, kutokana na kupoteza makampuni yao, kutokana na kupoteza wapendwa wao. Lakini kwa bwana Eric S. Yuan janga hili limekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ni janga ambalo limempelekea apate dola bilioni 5 ndani ya siku zisizozidi 20. Dola bilioni 5 ni sawasawa na fedha za Kitanzania shilingi trilioni 11.5. Bwana Eric S. Yuan ni mmiliki wa mtandao wa Zoom, mtandao ambao watu hutumia kuwasiliana kwa njia ya video. Ni mtandao ambao umeanzishwa mwaka 2011 baada ya agizo la kukataza wananchi wao kutotoka nje ili kuzuia maambukizi yasienee zaidi kuanza kutekelezwa na baadhi ya nchi duniani. Hali hiyo imekuwa neema na fursa kwa bwana Eric S. Yuan kwa sababu wananchi walianza kuutumia mtandao wa Zoom kwa wingi zaidi kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki kwa njia za video, kitu ambacho kilipelekea bwana Eric S. Yuan kuvuna mamilioni ya fedha kupitia mtandao huo ndani ya muda mfupi. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kwamba sio kila tatizo unapaswa kulichukia, sio kila tatizo unapaswa kujikunyata na kuanza kujutia, sio kila tatizo unapaswa kuanza kumlaumu Mwenyezi Mungu. Huwezi jua. Nina nukuu yangu inasema hivi: wengi huwa tunazikosa fursa kwa sababu fursa zingine zinakuja kama mvua na tunazikosa kwa sababu ya kuogopa kulowana. Kwa hiyo usikae kulaumu hali unayoipitia sasa, usikae kumlaumu mtu kutokana na mapito anayokupitisha. Kuna nyakati tunazipitia ngumu ili tuweze kuimarika, kwa sababu tunaandaliwa kwa vile vitu vikubwa vilivyopo mbeleni huko ambako tunakuwa tumelenga. Mimi nikushukuru sana, tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.